Karibuni tena, leo nakuja kuonyesha jinsi ya kusafisha beautyblender zako au hata kama ni blush. Leo mimi nasafisha beautyblender zangu ambazo napakia foundation mara nyingi, na mnavyoona zinakuwa ni chafu, na zikiwa ni chafu zinakuwa zina sio tu rangi ya uchafu, inakuwa tu kuna mabakteria, unaweza kupata infection ukiendelea kuzipakia hivi zikiwa chafu, ndio hapo mtu unapata upele usoni au juu upele umetoka hapo, okay? Nitatumia sabuni yangu ya kunawa usoni ambayo ni hapa ya ile ya black soap ambayo ni natumia kunawa usoni. Kwa hiyo unaweza kutumia sabuni yote ile ya kunawa usoni, lakini sio zile sabuni za kufua kwa sababu mimi naona zinakuwa zina vitu vingi. Kwa hiyo nachukua zako, hakikisha unachukua maji ya moto, yani maji ya, sio maji ya moto, yani maji ya kawaida ya wastani. Kwa sababu maji ya moto au maji ya wastani ambayo sio ya baridi ndio yanasababisha, yanatoa uchafu vizuri na abakizi uchafu wote, au kama kuna bakteria zinatoka zote. Naendelea. Unaona? Unaona ni zote foundation. Unaona ni foundation inayotoka yote humu nimepaka. Kama labda kusema kweli mimi sio mpenzi wa kusafisha hizi beautyblender zangu. Lakini ikichafuka natupa nanunua nyingine. Lakini kwa nini niharibu pesa kila saa nanunua nyingine mpya? Ngoja sasa nisafishe. Samahani bado na mafua yangu hayaponagi. Kwa hiyo nikaona bora tu nianze kusafisha mwenyewe. Ya, na kama mnavyoona nimeanza kutakata, napaka tena sabuni. Naona unapaswa usafishe beautyblender zako mara kwa mara, kwa sababu hii mnavyoona ilikuwa hii ni chafu zaidi kuliko hii. Unaona hii tu ni rahisi unasafisha inatoka, lakini hii ni chafu zaidi, imeshakaa muda, niliacha muda mrefu bila kuisafisha, lakini nilikuwa siitumii. Unaona? Hii tu foundation inakuwa imekaa humu, iko inatoka. Na hata kama una sink kama hivi, lakini unaweza kuweka kwenye ndoo au kwenye kifaa fulani, ukaweka sabuni yako ya kunawia usoni ambayo haina kemikali nyingi, kwa sababu tunaweka usoni, hatuhitaji iwe na kemikali. Unakuwa unasafisha hivi taratibu. Okay? Unaendelea kupaka sabuni. Unaona? Unaona? So nitaendelea kufanya hivi, alafu nikimaliza kuzisafisha nitakuja niwaonyesheni jinsi zilivyokuwa. Yeah. Okay? Na hii nyingine ambayo inatoka ni rangi ya hii. Kwa sababu ni pink alafu imechanganyika na foundation, ni rangi ya pink inatoka. Kwa hiyo nitaendelea kusafisha, nasafisha na nikimaliza nitaonyesha jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo beautyblender zetu tayari kama mnavyoona kuna madoa madoa hapa lakini hayatoki, lakini zimetakata. Kwa hiyo sitaharibu tena pesa yangu kwenda kununua nyingine. Sasa hivi nitatumia hizi, zikichafuka tena baada ya wiki, tuseme baada ya wiki nitazisafisha tena. Yeah. Kwa hiyo hakikisha unasafisha beautyblender zako mara kwa mara, iwe blush, iwe vile visponge vya kutumia mara moja, hata kama huna pesa ya kununua vipya kila siku, lakini hakikisha unavisafisha. Kwa sababu watu wengi tunapata chunusi, tunapata upele, hatujui vinatoka wapi, au unasingizia foundation, mafuta unayopaka ni mabaya, lakini unatumia beautyblender, unatumia blush ambazo sizo, unatumia beautyblender blush ambazo umeshatumia muda, umetumia mwezi, umetumia mwezi, na huku kunawekea mabakteria, kunaweka vitu gani, kwa sababu bakteria zinapenda ufukuto na uchafu. Kwa hiyo ukishasafisha hivi bakteria hazina nafasi, hazina muda. Yeah, na kama unakaa sehemu kuna jua, anika beautyblender zako kwenye jua, kwa sababu jua inatoa bakteria, na bakteria inasababisha kwamba bakteria hazipendi jua, hazipendi nanili mwanga au mwanga au nini. Yaani bakteria zinapenda ufukuto kusema kweli. Kwa hiyo yeah, ndio hivi beautyblender zangu tayari, na kisha unatumia sabuni ambayo unanawia usoni kama mimi nilivyofanya, na kisha unatumia maji safi na ambayo iko salama. Kwenda kukausha, naenda kukausha beautyblender zangu. Yeah, ndio hivi ninavyosafisha beautyblender, na haichukui muda wako kusema kweli, inachukua kama dakika 5, dakika 10, kama ni chafu zaidi nachukua dakika 10, lakini dakika 5 tu umeshamaliza, unaanika, unaendelea na safari zako. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, Na kushare na wengine na kutoa maoni yako, unataka video gani muda mwingine. Sawa, asanteni sana, tutaonana kwenye video nyingine. Bye.